Eh bwana, leo nimekuja kutembelewa na mtoto wa mama.
Nimeshaletea tiketi zenu ziko hapa Cutting Master Barbershop opposite na Mlimani Tower. VIP unazipata kwa shilingi 50,000, alafu zile regular unazipata kwa shilingi 20,000 tu. Ni kwa ajili ya tarehe 6 mwezi wa 6 Hatuonani Comedy Special pale PSSF Commercial Complex.
Kwa nini hii show inaitwa Hatuonani?
Si hatujaonana muda mrefu ndo tuonane sasa. Yaani wewe tumeonana lini? Nisingeleta leo tiketi.
Ni muda mrefu.
Tuonaneni basi pale tarehe 6.
Hatuonani.
Hatuonani jamani, jitahidini tuonane tarehe 6 pale. Wale wanaotaka makochi, namba nakuwekea hapo chini, utapiga na kufanya reservation ya kochi lako ili tarehe 6 unapoingia unakuta kochi lako liko tayari.
Eh bwana,
Tiketi tayari ziko kwa Cutting Master Barbershop.
Niwaambie tu kwamba tiketi zipo za kutosha sana. Hapa hizi hapa ni tiketi 100, hizi hapa ni tiketi 50. Kwa hiyo kuna tiketi 150 hapa mjengoni Cutting Master. Au sio bwana?
VIP na regular.
VIP na regular pia. Tukutane pale PPFS.
Yeah, PSSF.
Ah, PSFF.
Sema P S S S F.
P S S S F. Kwa lakini tukiunganisha inakuwa PSSF, si ndio?
Ni swala la shule sasa kati.
Eh bwana, tukamsupport mwanetu, au sio bwana? Tukamsupport mtoto wa mama kabisa. Ana jambo lake, ana show yake. Hujawahi kutuandalia comedy special kama hivi eh?
Si hapa ya kwanza.
Kwa hiyo hapa ndio ya kwanza. Kwa hiyo unatakiwa watu waje wakusupport mwanetu.
Nawaomba waje msupport. Sio wanatakiwa, nawaomba.
Ah, hivi unaomba. Sasa mwanangu, uko ndo unachekesha mwenyewe peke yako, kuna wasanii wengine?
Watakuwepo na watu wengine pia.
Ah, wasanii kibao.
Watu mchele.
Umemwalika mwanao Ommy Dimpoz.
Mapema.
Hapo Ommy Dimpoz sasa hivi hana kazi, ni kweli?
Atachekesha hiyo siku, nimwambia nitamlipa.
Ommy Dimpoz hana kazi, kwa hiyo nataka umlipe.
Nitamlipa, atachekesha.
Eh bwana, tusisahau kumsupport mwanetu. Nani pia usimsahau Baba Levo kumwalika.
Ya, anaiona hii video aje bwana.
Baba Levo aje, sio aje tu, umlipe na yeye pia achekeshe, maana ana talent ya kuchekesha.
Sio kama nimwite kule ba.
Ila show zenu za baa. Ila hivi mliwaza niko na kupiga show baa?
Hamna aliyefanya show. Babu ni nani kafanya?
Mlifanya show baa.
Haijafanyika bana.
Small Planet.
Ilikuwa ni mazoezi, yes.
Ah, ilikuwa ni tizi. Ah, mlikuwa mnafanya kama vile audience. Aha, sawa jamani, hapo nimepatia kwa Kiingereza ni audience.
So tukutane pale tarehe 6 mwezi wa 6. Njoo Cutting Master Barbershop, zingatia engo afu chukua tiketi yako tukutane pale bana.
Tiketi ni muhimu sana mwanangu, mimi nachukua VIP.
Sawa.
Kwa meza ile.
VIP ni siti ya pale, kuna makochi VIP na regular. Kwa hiyo kama unataka VIP ni VIP bana, usinichanganye kati.
Ah, kwamba kuna kocha, kuna nini?
Kochi lipo.
Ndio unatoa 50,000.
Ah, kochi sio 50,000. Kochi la mtu mmoja 200,000, la watu wawili 350,000, la watu watatu 500,000.
Shilingi ngapi kochi? Umekaja tu pale makalio, unakuwa unacheka, umetoa 200,000.
Huko laki tano yako imeisha.
Eh bwana, nyie maisha marahisi. Oh, mwanangu unakula kiulaini sana. Sisi hatuli mpaka tushike nywele.
Sasa nywele za kichwani kuzishika za ubaya gani? Kuna wenzako wanashika nywele ngumu kati.
Jamani, anyway, tumsupport mwanetu kesho kutwa tarehe 20 nini? Tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Tarehe 6 mwezi wa 6. Jamani, tumeanza kupiga promotion mapema. Huu ni mwezi wa 5, leo ni tarehe 18. Kwa hiyo bana tuna tarehe 19.
19.
Unakumbuka tarehe, unapokea mshahara ni? Au naye ndio umeshaingizwa kwenye system?
Na booking za watu ndugu yangu.
Ah, okay. Kwisha, tumemaliza kistaili hiyo. Kwisha.